Ya kuenea kwa taarifa kwamba Urusi imetangaza fursa kwa vijana wa mataifa mbalimbali kujiunga na jeshi la Urusi ili wakapigana na jeshi la Ukraine, vijana wa Ethiopia wameendelea kukusanyika katika ubalozi wa Urusi nchini Ethiopia ulipo mji mkuu Addis Ababa wakichangamkia fursa hiyo. Wakati vijana hao wakiendelea kukusanyika kwa wingi ubalozini hapo, msemaji wa ubalozi huo Maria amesema hakuna ajira zinazotolewa kwenye ubalozi huo nchini Ethiopia na kusema taarifa hizo ni uvumi tu. Tuna wageni wengi katika ubalozi huu wanaokuja kuunga mkono Urusi na baadhi yao wamesema wako tayari kusaidia kwa njia yoyote wanayoweza, lakini sisi si wakala wa kuajiri. Baadhi ya vijana hao wa Ethiopia katika ubalozi huo walionekana wakiwa na hati zao binafsi. Vijana wa Ethiopia wamesema wanatafuta mshahara mzuri kama kuwa wanajeshi na kuajiriwa katika kazi nyingine yoyote inayopatikana, huku wakisema wamesikia fununu za mishahara mikubwa nchini Urusi. Vijana hao kutoka nchini Ethiopia wameweza kujitokeza kwenye ubalozi wa Urusi pale Addis Ababa, Ethiopia kwa ajili ya kusema wanataka ajira waende wakapigane. Na hapa napitia baadhi ya comments za wadau wa Instagram. Huyu anaitwa Miss Jango anasema ubalozi wa Urusi TZ upo wapi niende na mie? Huyu hapa anaitwa National anasema kumbe kila sehemu hali ngumu hadi wanaikimbilia vita. Hapa ndio Shaba anasema njaa hizi zitatuua Afrika. Haya, wakitoka na hapo Bongo twendeni ubalozini chap. Huyu hapa anaitwa Sira anasema watupe dili kijukuu cha Putin tukapige kazi. Huyu hapa anaitwa Aiza anasema hawa akili zao kama wabongo. Huyu hapa anaitwa Masara anasema hii inakuja ile kauli bora ningezaliwa mbele. Huyu hapa anaitwa Official John anasema ubalozi wa Urusi hapa Bongo uko kipande ipi? Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wa Instagram kuhusiana na sakata hili la vijana pale nchini Ethiopia kutaka kuajiriwa Urusi kwenda kupigana kwa ajili ya kupata mshahara kwa kuweza kujikidhi kwa ajili ya mahitaji yao ya kila siku.